Zoezi la utiaji saini wa ujenzi wa uwanja mpya wa Arusha linaanza kama ambavyo mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambavyo ameruhusu. Ni zoezi kubwa la kihistoria kama viongozi wetu ambavyo wameeleza. Ni zoezi kubwa la kihistoria. Viongozi wote, kamati ya Bunge, wananchi, viongozi wa wizara, Baraza la Michezo la Taifa wanaendelea kushuhudia utiaji saini wa jambo hili kubwa kabisa. Ni siku ambayo miaka 3 ya Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo hili kubwa la kihistoria linatokea. Nikiangalia nyuso za washiriki wote zinaashiria nini? Zinaashiria mafanikio na maendeleo makubwa katika sekta ya maendeleo ya michezo nchini Tanzania. Zoezi linaendelea, kamati ya Bunge inaendelea kushuhudia. Ni historia kubwa kweli kweli kwa Tanzania tulioko hapa kuwa sehemu ya historia hii. Angalia mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge na viongozi wengine wako makini kweli kweli, wanaangalia mbele kuona nini kinaendelea. Ni jambo kubwa sana, muhimu sana, na sisi kuwa sehemu ya historia leo hii. Ile kauli ya kazi iendelee imewekwa ithibati na kamati ya Bunge leo, kazi iendelee. Na mwenyekiti ameeleza hapa, kama umesikia, hataki masiara. Kabla ya kwenda kwenye uchaguzi anataka kitu kinakiwe kimeonekana pale Arusha. Na sasa mkuu wa mkoa yuko hapa, kama nilimsikia waziri vizuri, amesema wanamkabidhi jambo hili kweli kweli.
Naomba tupige makofi sasa kushuhudia kwamba jambo hili limekamilika. Waliopewa dhamana wamekwisha kusaini kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya wale waliopewa kazi kuifanya. Jamani, haya makofi sio ya mkataba wa hili ni jambo la historia. Viongozi wanasimama sasa, Mheshimiwa Waziri anakabidhiwa na watia saini ambaye ni katibu mkuu wa wizara, lakini pia mwakilishi wa kampuni ya ujenzi ya uwanja huo CRCG. Naomba makofi tena mengi kwa bashasha tafadhali kwa ajili ya shughuli hii muhimu. Tunaposhangilia mafanikio, hata Mungu mwenyewe anaendelea kutoa neema katika nchi hii. Wapigeni makofi viongozi kwa kuonyesha kwamba sasa wamebeba dhamana ya Dr. Samia Suluhu Hassan, wako hapa na wameshapokea kazi hiyo kwa ajili ya kuanza rasmi, na wanaendelea kukabidhiana hapo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kama nilivyosema, uchawi mpe mtoto alee. Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuwa ananipigia simu kila siku, ujenzi utaanza lini? Kuna wakati alikuwa ananitumia picha za nchi nyingine na viwanja vyake, nikawa namwambia cha kwetu kitakuwa kizuri kuliko hicho. Sasa zoezi linalofuata hapa, ninamkabidhi mkandarasi na mshauri mwelekezi kwa mkuu wa mkoa. Nitamwomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa ashuke hapa chini. Mr. Perez, please, I invite you here. Now I can speak English because this is your session. And your delegation as well can come on board. What you are doing now, Mr. Perez and Mr. Yuntao, between you, the consultant and the contractor, is the Honorable Regional Commissioner for Arusha, Honorable John Mongera. He'll be your host in Arusha. He'll be your supervisor in Arusha. He'll be your commander in Arusha. He'll be everything in Arusha. Because the ministry does not have presence in Arusha. Therefore, will be the ministry, will be everything. This photo here in this session now is the ministry is handing over the contractor and the consultant to the regional commissioner of Arusha. Therefore, we'll be visiting, we'll be inspecting, but your day-to-day needs requirements, whether advice on procurement, security issues, any permits, so that the work should not delay, will be under the regional commissioner's office. And that's why he's here today. Therefore, Honorable Regional Commissioner John Mongera, the ministry is handing over to you. On your left is a contractor, and you can shake a hand with the contractor. And on your right is a consultant, Mr. Perez and his team. After you have shook the hand now, you are one family. You can leave from here straight to Arusha and start work. Otherwise, thank you very much. Tulichokifanya hapa ni kwamba kwa sababu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo haina ofisi Arusha, na kwa kuwa serikali ni moja, wizara imekabidhi usimamizi wa kila siku wa utekelezaji wa mradi huu kwa ofisi ya mkuu wa mkoa Arusha. Hii haimaanishi kwamba sisi hatuwajibiki, tutawajibika na tutakwenda, lakini yale mambo ya kila siku, kufuatilia sio kibali gani cha ujenzi, masuala ya ardhi, masuala ya ulinzi na usalama, Masuala migogoro mingine au ushauri wa manunuzi ya vitu vinavyopatikana pale pale mkoa wa Arusha yatakuwa chini ya usimamizi wa mkuu wa mkoa. Na masuala mengine ya ajira ya vibarua, huyu amesumbua nini, tunamkabidhi mkuu wa mkoa. Tunafanya hivi kwa sababu hatutaki jambo lichelewe, kwa sababu sisi tuko Dodoma. Hati tufunge safari kutoka Dodoma kwenda Arusha, tutakwenda kwenye vile vikao vilivyopangwa, lakini mambo ya kila siku atasimamia Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa niaba ya wizara. Na unajua Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndiye amekabidhiwa mamlaka kule kwa niaba ya rais. Kwa hiyo maana yake pia anafanya hivyo kwa niaba ya rais na kwa niaba ya Watanzania wote, na ndio maana wamepeana mikono, ishara kwamba sasa mkandarasi na mshauri mwelekezi wamepokelewa rasmi mkoani Arusha. Wanatakiwa kuanzia sasa waende Arusha, kazi ikaendelee kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesema. Na makabidhiano hayo yanafanyika tarehe 19 mwezi wa 3, siku ambayo Mheshimiwa Rais alikabidhiwa nchi na leo anatimiza miaka 3. Tupige makofi kwa Mheshimiwa Samia. Niwashukuruni sana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ndio mwisho wa zoezi letu sasa la kusaini na hatimaye kuwakabidhi mkandarasi na mshauri mwelekezi kwa mkuu wa mkoa. Na ndio maana mkuu wa mkoa yuko hapa. Na hii ndio kazi ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Hatuna dogo sisi, shughuli yetu ni moto moto. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tukushukuru sana. Mr. Yunta and Mr. Perez, thank you very much. The RC, maybe I should tell you one thing. The RC is more powerful than the minister. He has got statutory power to lock anyone in prison for 48 hours without taking you to court. Therefore, you should note that. Eh? I don't have that power, but he has that power. No need. I hope you not reach there. Jamani, tupige makofi, tuwashukuru. Na waandishi wa habari, sasa zoezi la wizara limeisha. Kinachofuata ni zoezi la bunge.